Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Rev.G.Mwashako, mhuduma wa St. Titus Wundanyi Prison. Asubuhi ya leo ni ibada ama Ijumaa njema, Good Friday. Na kabla sijaleta ujumbe, nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu ajabu, umetenda tukio la kihistoria katika dunia hii ambayo ndio mission ulikuwa umekuja kwayo. Na sasa tunapoadhimisha Ijumaa njema kupitia kwa maandiko yako, wacha Bwana tukajue maana ya siku hii ya leo na ina maana gani katika maisha yetu. Asante kwa mpendo huyu ambao umemwandaa wakati huu tusherekee pamoja Ijumaa njema. Twakushukuru, twalitukuza jina lako. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni siku ambayo Mungu ama Yesu anatimiza lengo alilolijia duniani, na ndani ya miaka 3.5 wakati wake katika dunia hii, Yesu sasa ndio anatimiza lengo, agenda, the mission ambayo alikuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ametembea safari nzito sana katika mji wa Galilaya, kufika Golgotha. Amepitia viboko vingi, na siku ya leo, kwa nini inakuwa ni Good Friday ama Ijumaa njema wakati mtu anapitia kwa mateso? Nataka tukaipokee na tukajifundishe machache dakika hizi chache. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mzaburi akaimba maneno haya katika Zaburi ya 22 mstari wa kwanza. Zaburi ya 22 mstari wa kwanza, Mzaburi akaimba maneno haya: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu. Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hunijibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Daudi anayaimba wakati alikuwa katika dhiki kuu. Ametafuta msaada mpaka anaona kana kwamba amefika mwisho. Asubuhi ya leo, swali hili ama mateso haya Daudi alikuwa anapitia ndo Yesu aliyogongomeza msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa katika hatua yote Bwana Yesu amepitia katika safari ya Golgotha, alikuwa anajibu shida ya mwanadamu ambayo alikuwa inamsumbua, na climax yake ama mwisho wake ilikuwa ni kusamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, sijui ni mambo mangapi unapitia mpendwa. Huenda ikawa ndani ya siku nyingi umelia, hujaachana na hii roho ya Daudi ya kuona kwamba uko peke yako. Nataka nizungumze na mtu ambaye amefika mwisho, na maandiko inasema kwamba Yesu katika safari yake ya Golgotha ilifika wakati ametandikwa, amesingiziwa, na ukweli ukageuzwa ukawa uongo, na uongo ukageuzwa ukawa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mwanadamu ni mara ngapi umepitia shida, mambo yakageuzwa, ushahidi wa uongo ukatolewa na ukajipata taabani. Yesu, tunaposema Ijumaa njema, ni siku ambapo inajibiwa mambo hayo. Huenda ikawa uko hapo unanitazama kupitia kwa mtambo huu, lakini moyo wako umekufa moyo, ni kana kwamba umemeza misumari ndani ya mioyo, umemeza miba, unasikia mauchungu, unasikia kulia, kwa sababu imefika kipindi umesingiziwa na ukweli ukaonekana kama uongo na uongo ukaonekana kama ukweli. Sasa unaishi na matatizo ndani ya moyo. Nataka nikwambie kwamba Ijumaa hii njema, Yesu amekuja asimame katika nafasi yako ili upate amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja kutoa hiyo misumari, amekuja kutoa hiyo miba, hiyo hali yote ambayo unapitia ya uchungu. Yesu, Ijumaa njema, tunaposema Ijumaa njema, kuna mmoja amesimama kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Yesu baada ya kugongomezwa pale msalabani, siku ile ilipofika kilele cha ile yote, namuona Yesu akiwa mwanadamu, na mwanadamu kamili, mwanamme, kilo zake ama uzani wake ni kilo 80 ama 70 ama 100. Na maandiko inasema kwamba Anashikiliwa na nguvu ya msumari. Hebu fikiria nguvu ya msumari imepigwa kwa ubao, alafu ona mishipa ya uchungu vile inavuta. Angalia uzito ule, angalia uzito wa uchungu ambaye Yesu anapata akishikiliwa na nguvu ya msumari. Wapendwa, ilikuwa si kipindi kirahisi. Ni kana kwamba damu itoke katika mikono ya Yesu ili mikono yako itakasike, chochote kigusacho kibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuchoka, wakachukua taji ya miba, kofia ambayo imesukwa na mabati na miba, ikagongomezwa kwenye kichwa chake, ikafumua nyama, nyama ikafumua. Unajua fuvu la kichwa ni gumu, akaigongomeza kichwa kikafumuliwa, damu ikatiririka katika kichwa chake, ili mawazo yako yatakasike. Damu ilipomwagika katika kichwa cha Yesu, ilipofumua, ilifumua kwamba mawazo machafu ya kushindwa ambayo unakuwa nayo, mawazo machafu ya kufa moyo ambayo unakuwa nayo yakatakasike, ili uwe na tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuchoka, wakachukua ndevu, wakachukua wakazing'oa. Maandiko inasema walizing'oa zile ndevu, wakazibambua, zinatoka na nyama, sura yake ikaribika kuliko kitu kingine. Na tena hivyo bado namkejeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi Yesu aliyajibu siku ya Ijumaa njema, na ndiposa aliyajibu kwa ajili yako. Na ilipofika Mathayo 27 mstari wa 46, Yesu akalia akasema hivyo. Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wajua, huenda ukafika katika maisha ukaona kana kwamba dunia imesimama. Nataka ukapate picha hii. Huyu ni mtoto anakimbilia kwa babake, anampiga teke, hamtaki. Anakimbia kwa mamake, hamtaki. Anakimbia kwa majirani, hamtaki. Mtoto huyu anaweza pata shida. Yesu akiwa mwanadamu amekataliwa na wanadamu wenzake kwa sababu ameonekana kama msaliti. Anapoenda kwa baba yake Mungu, anakataliwa na Mungu, maana ananuka dhambi, amebeba dhambi za dunia. Ndiposa dunia haikumtaka, mbingu haikumtaka, akawekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayuko kwa ardhi, hayuko kwa mbingu, ananing'inia msalabani. Ningetaka ukaone amekataliwa, hana mahali pa kukimbilia. Ndiposa akaenda akafika akasema, akalia kikwao. Wajua saa ingine unaweza fika unashindwa kulia Kiingereza, unaweza shindwa kulia Kitaita, unaweza shindwa kulia inabidi ulie katika lugha ingine yako. Amen. Ndiposa akalia akasema, Eloi, Eloi, lama sabakithani. Hivyo ndani ya moyo wake anasema, Mungu, mbona nimekataliwa? Mpaka hata wewe ambao ulikuwa nakutarajia unisaidie umenikataa. Mungu hangeweza kumtazama, maana tayari alikuwa amebeba dhambi, na Mungu hapendi kuona dhambi. Asubuhi ya leo Yesu anafikia nafasi hiyo ili uliyekataliwa uone uanze kupendeka. Yeye ameamua kubeba hiyo. Kumbuka alikuja kusimama kwa sababu ya nafasi yako. Niko hapa asubuhi ya leo, Juma njema, ni siku ya kupanguswa machozi, kwamba kuna mmoja amesimama katika hali yako, kuna mmoja amesimama katika nafasi yako, ili wewe kwa mara ya kwanza ukapate amani. Si kipindi cha kuendelea kuugua, si kipindi cha kuendelea kujidharau, si kipindi cha kuendelea kuona kwamba hufai. Kuna mmoja amesimama kwa nafasi yako leo, ambaye ndio tunamuita wakili wetu. Amesimama hapo ili kwa mara ya kwanza ukapata amani. Haijalishi alikukataa namna gani, haijalishi amekwambia nini, lakini kuna mmoja ameamua kukataliwa ili wewe upendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaposherehekea Ijumaa njema, natamani ukaanze kutembea na kifua mbele. Ndiyo walinikataa, ndiyo nilionekana sifai, ndiyo sura yangu iliharibika, ndiyo mawazo yangu yalikuwa machafu, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo ilimwagika katika viganja vya mikono yangu, sasa chochote nigusacho kitabarikiwa. Kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo imemwagika katika kichwa cha Yesu, sasa mawazo yangu yanakuwa ni mawazo ya ushindi. Kwa sababu ya damu ya Yesu ambaye alipodungwa na mkuki, damu ikatoka katika ubavu, kwa hivyo ndoa yangu sasa imeimarika. Kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo imedungwa katika viganja, katika miguu yake, mahali itakapokanyaga sasa hapo ni pangu. Si wakati wa kuanza kulia kama maskini tena, ni wakati wa kuanza kupona, kwa sababu ya viboko alivyopigwa, viboko vingi, mjaledi ikaharibu ngozi katika mwili wake, ikafumua nyama na damu ikamwagika. Basi maradhi yote yamepona, hata na huyu korona amepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuanzia sasa tutembee kana kwamba damu ya Yesu imemaliza kila jambo. Kwa hivyo tuko na haki ya kuanza kusherehekea kwa imani, maana imani ni kuwa na hakika ya mambo hata tusiyopata, na pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa imani wacha damu ya Yesu ikafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho sasa, hii damu ya Yesu, mstari ikafika pale Golgotha, walipomaliza yote, wakamaliza yote, akida akakiri akasema huyu ni mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo kuna ufike kipindi cha kukiri na kusema hakika Yesu ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu nitampokea namna gani awe sehemu yangu. Na ukimpokea, mambo haya yote, ahadi zote ambazo tumezungumza katika safari hii ya Golgotha, na leo ndio kilele chake tunapofurahia hiyo kwamba ni Ijumaa njema, kuna mmoja amewekwa kuwa dhambi ili sisi tukapone. Basi mahadi hizi zitakuwa zako, na kwa mara ya kwanza utaanza kuishi na mtazamo tofauti. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, namkabidhi msikilizaji wangu na mtazamaji huyu na mshirika huyu mikononi mwako. Amelia vya kutosha, wacha leo ikawe ni Jumaa njema, na cancel kila maroho na kila zana za kijamii na za kiukoo ambazo zimemtatiza mpaka akajiona kwamba amefanana nazo, na mtung'oa hapo na kumpanda katika shamba lako Kristo Yesu. Kuanzia leo wacha akakuishie wewe, damu ya Yesu ikamsafishe. Na kama hujaokoka, sema maneno haya: Mungu Baba, naja mbele zako, naomba ukanisamehe. Nilikuwa na mawazo mabaya, lakini sasa Bwana nimekugeukia. Futa jina langu kwenye kitabu cha wakosaji na ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Ushuhuda wangu ukabadilisha na mwingine. Na kama umepokea hili, nenda ukajitambulisha kwa mchungaji wako, atakujuza, atakufundisha mambo mazuri, na usimame kwa imani, ili maneno haya, safari ya Golgotha, damu ya Yesu na Ijumaa njema ikawe ya maana kwako. Na Mungu akubariki. Wacha uwe na Ijumaa njema. Amen.